Kwenye kanuni za TFF, timu ikionyeshwa kadi 5 kwenye mechi moja inaadhibiwa. Simba na Yanga kwenye mechi ya DABI ya Kariakoo ambapo Yanga alikuwa mwenyeji, kadi 9 za njano zilionyeshwa kwenye timu zote mbili, lakini kadi 5 walionyeshwa wachezaji kutoka katika Simba Sport Club. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba Ramadhani Kayoko amekuwa akigawa kadi kama njugu. Oscar Oscar, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, yeye ametoa mtazamo wake kuhusiana na kadi za njano 9 zilizotoka kwenye mechi ya Yanga na Simba, mechi ambayo imemalizika kwa sare ya goli 1-1.
Na kusema kwamba mwamuzi alishindwa kumudu ule mchezo kwa sababu kulikuwa kuna kadi nyingi. Guys, mchezo wa mpira wa miguu na hasa nyumbani Tanzania kuna mahali ambako tunakwama. Katika zile kadi zote 9 ambazo alizitoa mwamuzi Ramadhani Kayoko, to me kadi zote zilikuwa ziko sawasawa, na kama mwamuzi angekuwa makini zaidi, bila shaka yoyote ile mechi ingemalizika na kadi walau 11 za njano, kadi 2 nyekundu, kwa sababu kulikuwa kuna uhuni mwingi sana unatokea, na sisi nyumbani Tanzania hatuoni kama ni sehemu ya utamaduni wachezaji kupewa kadi nyingi, penalty kutoka dakika ya mapema, penalty kutolewa dakika ya jioni na vitu kama hivyo. Wenzetu wamekwenda mbele. Kama mtu amefanya kosa, kadi nyekundu inatoka nyekundu, kama ni kadi ya njano inatoka ya njano. Hakuna kubebana, hakuna kumung'unya maneno. Nataka nikukumbushe mwaka 2011 ilipigwa bonge moja ya mechi kwenye ligi daraja la 5 kule nchini Argentina, na mpaka leo hii inashikilia rekodi ya kuwa dabi ambayo ilizalisha kadi nyingi zaidi nyekundu katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu. Ilipigwa mechi pale baina ya Victoriano Arenas walicheza dhidi ya Claypole. Hii ilikuwa ni bonge moja ya mechi pale nchini Argentina mwaka 2011, na mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kulikuwa kuna kadi mbili tu nyekundu ambazo zilikuwa zimetoka. Wakati wanarejea dakika 45 za kipindi cha pili, kutokana na uhuni ambao ulitokea kwenye ile mechi, mwamuzi alitoa kadi 20 kwa wachezaji wote ambao walikuwa wamesalia uwanjani, na baada ya hapo akasema haitoshi, msinitanie. Akaenda kwenye benchi akasimamisha wachezaji wote wa timu moja akawatia kadi nyekundu, akasimamisha pia wachezaji wote wa timu ya pili akawatia kadi nyekundu, akawaita makocha wa pande zote mbili akawatia kadi nyekundu, mpaka mechi inamalizika ya Victoriano Arenas dhidi ya Claypole, jumla ya kadi 36 nyekundu zilikuwa zimetoka. Simba na Yanga, acheni kumlalamikia Ramadhani Kayoko. Kama ni kadi nyekundu itatoka, kama ni njano itatoka, kama ni penalty ya mapema itatoka. Huu ndio mchezo wa soka. Hii ni mechi ambayo inashikilia rekodi ya kadi 36 nyekundu. Vipi ingetokeza kwa Mkapa?